Kathonzeni katika wadi ya Mui, kaunti ya Kitui sasa wana sababu ya kutabasamu baada ya kukamilika kwa ujenzi wa bwawa la Maomoka kunradhi, ambalo linatarajiwa kumaliza kiu na cha kutembea hadi kilomita 15 kutafuta maji. Mradi huo utatoa maji kwa matumizi ya nyumbani, kuimarisha kilimo cha unyunyiziaji na kuwapa maelfu ya mifugo maji katika eneo hilo. Bwawa hilo lilijengwa na idara ya kilimo ya kaunti ya Kitui chini ya uongozi wa waziri wa kilimo Stephen Mbaya.
Tunaendelea kuchimba damu ya Maomoka Dam ambayo iko hapa Kathonzweni ni Moi Ward. Hii damu itaweza, mvua ikinyesha vizuri, itaweza beba around 20,000 cubic meters, na hii maji itaweza kutumika na wakaaji mwaka mzima, it will not dry. Na hii kijiji, hii maji inaweza serve watu 3,000 na approximately ng'ombe 27,000 na mbuzi approximately 45,000.
Shida. Tuko na watoto wako shuleni, tuko tunataabika sana juu ya maji. Tunatuma watoto wetu wakitoka shule huko Eko ambapo wanatembea kilomita 15. Hatukuwa na juhudi nyingine bila kutuma watoto, kwa sababu wamama wengine wanakuwa na watoto wadogo. Watu wengi wanatulalamikia juu ya kutuma watoto, lakini sisi hatukuwa na jambo lingine la kufanya.
Tuko na mbuzi wengi na ng'ombe na hatukuwa na njia ya kuwapatia maji ya kutosha au mbuzi na ng'ombe.
Kama njia mojawapo